Guys, a lot of people have complained, watu wengi sana wamelalamika kuhusiana na kuibiwa pesa zao kwenye account zao za M-Pesa. Yaani watu wanalalamika kwa sababu pesa zao zimeibiwa kwenye M-Pesa. Either iwe mtu ako na application ya M-Pesa ama hana application ya M-Pesa. Jinsi gani ambavyo iweza kuibiwa. And that's why today I decided to come here at least nikueleze jinsi gani ambazo pesa zako zinaweza zikaibiwa kwenye M-Pesa bila wewe mwenyewe kujua ama bila wewe mwenyewe kuwa na ile ufahamu ya kwamba pesa zako zimeibiwa. Of course, yes. So yani nataka at least we have a bit of conversation on how these things can stop, yani jinsi gani utaweza kusimamisha vitu kama hivi, ni vipi yani utaweza kusimamisha, either ujue kama umerambi. So hapa najua kabisa swali zito ambalo liko hapa ni je, inawezekana ama haiwezekani? Yani je, inawezekana kuibiwa ama haiwezekani? Ni story tu. Na mimi jibu nalokuambia kulingana na experience ama vitu ama watu ambao wamepitia, nimewashuhudia, ni kwamba yes, yawezekana wewe kuibiwa pesa zako kwenye M-Pesa bila wewe mwenyewe kujua. Na labda swali lingine ni jinsi gani utafanya ili uweze kukinga usiibiwe hizo pesa, yaani utafanya nini ili usiibiwe hizo pesa? Majibu yako leo nimekuja nayo nikuelezee. Kaa mkao wa kulia umsikize vizuri kwa utaratibu, so that you can take a note ili usikue next victim. Aha. Wengi sana, let me tell this that ma victims wengi sana ambao wanapatikana kurambiwa pesa, wengi wao sana ni wale watu ambao hawataki kusikiza la kuambiwa. Let me start from there. Yani hawataki kusikiza la kuambiwa. Na sana sana hawa watu ni wale watu ambao wanataka njia za shortcut. Nikisema wanataka njia za shortcut kilife, namaanisha kwamba ni wale watu ambao wanaambiwa tu, yani mtu anakuambia kitu chochote kile, instead wewe ufikirie kwa kichwa chako ujue, ama uanze kujiuliza mara mbili mbili kile kitu unachoambiwa ni kweli ama ni story, wewe wafanya tu vile. Ni kitu gani hichi? Sana sana mtu anakutumia link, eh? Link anakutumia tu link. Akisha kutumia ile link anakwambia click hii link hapa utapata pesa fulani, click hii link hapa utapata 250,000. Anakwambia gusa tu hiyo link, ukishagusa hiyo link utapata pesa fulani. Na ukiangalia yule mtu ambaye amekwambia hivyo, ukiangalia ni mtu ambaye ni wa karibu wako, yani either ni mpenzi wako, mama yako, baba yako, dada yako, kaka yako, jirani yako, rafiki yako unayemjua vizuri, anakutumia link na ni mtu ambaye unamwamini sana. It's a person ambaye unamwamini in a way that hudhani kama anaweza kukudanganya ama kukuficha. So mwisho wa siku wewe una click ile link, yani ile link ambayo umetumiwa, nitakuonyesha, you can show them a link, certainly any link. So link kama hiyo, unaona link kama hiyo sasa unaambiwa click. So once wewe ukisha click hivi, ukisha click hiyo link ile inakutuma place nyingine ambayo hata hujui ni wapi. Sasa wewe utakuwa ushakuwa direction na yule mtu ambaye ashakwambia click hiyo link. Sasa ukisha click, ukishapelekwa kule ambako ushapelekwa, wewe na wewe kwa sababu utakuwa fuata direction ukijua kabisa, ukiendelea kuclick click kugusagusa azin utapata pesa fulani ambayo umeambiwa. Na yule mtu ambaye amekwambia ni mtu ambaye unamjua vizuri, ni mtu ambaye umfahamu, kwa sababu huamini kama mtu kama yule yuweza kukudanganya. Mwisho wa siku kule anakokupeleka ni mahali ambapo pesa zako zinaenda zinapotea. Sasa nataka nikueleze jinsi gani, kwa sababu usilaumu yule mtu ambaye amekutext. Mwisho wa siku utakuja kupoteza pesa zako, alafu anze kusema sikudhania kama rafiki yangu anaweza nifanyia hivi, ama sikudhania kama mtu wangu wa karibu anaweza kanidanganya hivi, kwa sababu most of the cases ambazo zimetokea sana sana utasikia dada yangu ndo amenidanganya hivi, mama yangu ndo amenidanganya hivi, anti yangu mwenyewe mimi ninayemwamini ndo amenidanganya hivi. Mwisho wa siku kumbe sio anti yako, sio dada yako, lakini sasa amekutext na namba ambayo ni ya dada yako, ama amekutext na namba ambayo ni anti yako, ama amekutext kwa Messenger, ile Messenger ni ya mtu ambaye unamfahamu vizuri. So how is it happening? So let me tell you something, ya kwamba wewe kwa simu yako ya smartphone, simu yako ya smartphone, tukue makini, nataka mnielewe hapa. Kwa simu yako ya smartphone, sana sana wale ambao wanatumia smartphone, nimesema wale wa Android, wale wa iPhone tuweke kando. iPhone is a smartphone but I'm talking about Android. So wale ambao wanatumia Android sana sana, zile Android mostly systemized yake imekuwa kwa Google account in a way that ukisha save namba zako za simu unaweza ukasave kwa Google account, of which ile Google account inasaidia namba zako za simu zikae pale, hata simu endapo itapotea, ukinunua simu nyingine mpya, zile namba bado unazipata pale ndani. Sasa hawa watu ambao wana hack simu yako Ama hawa watu ambao wana hack hiyo system sana sana wana hack Google account. Wakisha hack Google account wamekuweza. Kwa sababu gani wamekuweza? Wanapata namba zote za simu ambazo ziko kwenye ile simu yako. Sasa once wakishapata namba zako za simu ambazo ziko kwenye ile simu yako, wako na uwezo wa kupitia ama wa kuwapigia simu hawa watu wako. Wako na uwezo wa kuwafuata moja baada ya moja. Wako na uwezo wa kuwatumia messages na wako na uwezo wa kuwatumia screenshots na wako na uwezo wa kuwapigia direct call, wakidhania ama wao watu wako wakifikiria kwamba wewe ndio unawapigia simu ama wewe ndio unawatext ama wewe ndio unawatumia zile link. Sana sana watu kama hawa ukiwapigia simu watakwambia text me, watakwambia nitumie message, niko mahali kuna kelele, ili usisikie sauti zao. Mwisho wa siku unacheki ni mtu ambaye unamfahamu vizuri, unamjua vizuri kiundani, hauna uhakika kama anaweza kukudanganya, ni mtu unamwamini kabisa. Ukicheki anakutumia link, anakwambia mama, kwa sababu umesave mom au umesave wife, umesave husband, anakutext anakwambia sio umemsave husband. Akicheki kabisa huyo amemsave husband, anajua kabisa huyu ni bwana yake, na anakutext kwa sababu anajua kabisa huyo ni mke, anakutext anakwambia mke wangu, click hiyo link, nimekutumia link hapo, click hapo, mimi nimepata pesa fulani na fulani. Eh, umepata pesa eh, na anakutumia screenshot. Akishakutumia ile screenshot, anakuonyesha vile ambavyo yeye amepata ile pesa kwenye ile screenshot. Screenshot ambayo inaonyesha kwamba yeye amepata pesa kama 250,000, of which hata kama ni wewe, kwa sababu kama ni mimi pia nitakubali. Mtu ambaye namfahamu, labda ndugu yangu, is a brother of mine, amenitumia screenshot ya kwamba yeye ameclick ile link na akapata 200,000 za Kenya. So kwa sababu mimi ni mtu ambaye namfahamu, mimi pia nita click ile link nikijua kabisa mimi pia nitapata 200,000. Ukitazama ni mtu ambaye unamfahamu na ni mtu ambaye amekutumia ushahidi ya kwamba amepata ile 200,000. Utafanya hivyo wewe. Once ukifanya hivyo my friend, pale ndo kinakuramba. Kwa sababu gani? Yeye target yake ni usha click ile link, yeye anapata access ya kupata confidential information ama details zako za M-Pesa. That is maybe kwa M-Pesa, maybe kwa ile pin, maybe kwa ile contact number zako umesave something like pin number, my M-Pesa pin number, au umesave kama pin number peke yake hivyo, ama M-Pesa pin, ama kuna wengine wana save ID number kwenye simu. Mtu ana kila kitu, anazipata zile information zote pale. Once akipata zile information zote pale, ye ni rahisi sana kuchukua each and every amount, in any amount ambayo umeweka kwenye M-Pesa yako. Na sana sana kuna wale ambao pia wako na ile application ya M-Pesa, ile M-Pesa application ama Safaricom application. Hiyo application pia akishaweza kupenetrate kwenye Google account yako, ako na uwezo wa kupenetrate kwa hiyo application pia. Na once amepenetrate kwa hiyo application, anaweza akachange paka tunahitaji pin number ya hiyo application ama tunahitaji password ya hiyo application. Once akisha change password ya hiyo application, it's very easy kwake yeye kufanya nini? Kuchukua ile pesa ambayo iko pale ndani. So ndio maana mpaka sasa hii most of my fans will not advise you to use that application. Ni nzuri, application ni nzuri na kusaidia kutuma pesa haraka, kuangalia balance haraka, kuaccess vitu vyako haraka sana bila hata kulipa charges zingine ambazo labda kule kwengine ungeweza. Lakini now it's better to use even 334. It's twice better, thrice better than using application, kwa sababu hizo application washajua njia gani ya kuzihack na njia gani ya kupata hizo pesa huko. Watu wengi wameumia. Usisubiri mpaka kufikie mlangoni ndio ufikirie ni kweli. Ni kitu cha ukweli, watu washaumia na watu wanaendelea kuumia, na wale ambao wanadharau sana sana ndio wanaumia. Those people ambao wanadharau wanasema haya haiwezekani, it's not possible. Mimi ingekuwa haiwezekani, I'm telling you, I could not come here na nisimame niwaambie ya kwamba hii ni kitu ambacho kinaumiza watu. But because I've seen this thing happening, people are getting crying each and every time. It's not an easy thing and it's something that is going on until the moment ambao tunaongelea sasa hivi. Kuna watu hawana huruma, kuna watu wana roho za paka, kuna watu wana roho nyeusi, kuna watu roho zao zimeungua na chai. Wakipata nafasi ya kukupiga na kupiga vizuri, na ile pesa akichukua, they don't think twice, they'll take all of it. So guys, it is what it is. Please make sure that you share this video to each and everyone so that it can act as a lesson. Au sio? And this is KG Chipande.